Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imewataka wanafunzi wanaotaka kujiunga na vyuo vya elimu ya juu kwa mwaka 2019/2020 kuhakikisha wanasoma maelekezo kabla ya kuchagua programu ya masomo ili kuepukana na usumbufu na programu moja kuombwa na wanafunzi wengi. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako ametoa ushauri huo leo jijini Dar es Salaam wakati wa kufunga maonyesho ya 14 ya elimu ya juu katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Serikali haimpangii mwanafunzi programu yoyote. Wewe utashindanishwa na wale ambao mwenyewe umeamua kushindana nao. Kwa hiyo kabla ya kujiingiza kwenye ushindani, lazima ujipime kwamba je, utakuwa mshindani? Vinginevyo ndio haya mambo ambayo tunaona wakati mwingine kunakuwa na malalamiko kwamba inakuwaje mwanafunzi amepata daraja la tatu amepata chuo kikuu, lakini wa daraja la kwanza hajapata chuo kikuu.
Aidha, Profesa Ndalichako amewataka wakuu wa taasisi ya vyuo vikuu hapa nchini kuhakikisha wanahuisha mitaala yao ya masomo ili kuendana na soko la ajira sambamba na sera ya serikali ya uchumi wa viwanda.
Tangu rais wetu ametangaza dhamira yake ya kujenga uchumi wa viwanda, kila taasisi ijitathmini kwamba ni kwa kiasi gani wao kama taasisi ya elimu ya juu wanamuunga mkono rais wetu kwa kuhakikisha kwamba mambo ambayo wanayafanya yanachochea na yanaleta ari ya kukuza uchumi wa viwanda.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka huu jumla ya vyuo na taasisi zilizoshiriki maonesho haya kwa mwaka wa 2019 ni jumla ya taasisi 81. Kati ya taasisi hizo 66 ni za ndani ya nchi na 15 ni za nje ya nchi.